Siku zinazidi kuyoyoma kuelekea mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ya robo fainali tarehe 22 saa 10 kamili jioni. Na hii leo tunazungumza na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, atuambie yeye mtazamo wake, maoni yake, maombi yake, fikra zake kuelekea mchezo huu. Unaikumbuka vizuri 2003?
2003 kweli kwamba naikumbuka vizuri sana. Na muda huo Zamalek ilikuwa kwenye peak. Yani ilikuwa kwenye peak, maana yake kwenye peak zaidi ya Al Ahly. Nilienda mwenyewe, uwanja mzima ulikuwa unashangilia Zamalek. Yani sisi wana Simba tulikuwa wachache mno. Christopher Alex ndio alifunga ile penalty ya mwisho.
Christopher Alex Ya mwisho.
Na ilikuwa ni muujiza fulani. Lile jambo ambalo limetokea kwenye historia ndio limenifanya mimi kuweza kuwekeza ndani ya Simba.
Rais wa heshima, kauli yako kwa hawa ambao tayari wameshakufa mioyo yao ni nini kuelekea Jumamosi?
Kwa hiyo kuna confidence kubwa sana. Kwa hivyo mimi nimejaribu kufanya kazi karibu sana na CEO na mwenyekiti wa bodi kuwatayarisha vijana wetu kiakili, kisaikolojia. Hii hadithi ya kila siku ya quarter finals na Simba imeingia kwenye top 10, hii top 10 au 10 bora ya Afrika haitoshelezi. Tunafahamu kwamba kuna mlima mkubwa lazima tupande, tuwe na tahadhari, lakini pia tujaribu kupata magoli zaidi ya moja.
Furahi wiki iliyopita baada ya kumfunga mtani.
Nimefurahi, lakini ukweli